Diwani wa kata ya Kiburugwa wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Fatuma Shija ameandaa semina na mashindano ya wajasiriamali, lengo ikiwa ni kukuza fursa na kuwajengea uwezo kina mama hao. Hayo ameyasema katika semina na mashindano hayo yaliyofanyika mwishoni mwa wiki katika ukumbi wa Double D kata ya Kiburugwa.
Hii ni historia fupi au taarifa fupi ya semina hii na mashindano haya ya wajasiriamali. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mbunge, semina hii tuliyoiandaa ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025. Chama cha Mapinduzi kimeielekeza serikali kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiuchumi. Programu hii ina lengo la kukuza fursa na kuwajengea uwezo wa kina mama hawa. Nimelenga kina mama kwa sababu ndio kundi kubwa la kina mama ambao wanajenga na kulea familia zetu. Moja, kuwapatia elimu ya ujasiriamali na biashara ili waweze kuongeza ajira, ujuzi na kujiajiri na fursa za kipato na kujikimu. Kuhamasisha kuanzisha na kujiunga katika vikundi vya uzalishaji mali, vikundi vya kuweka na kukopa, SACCOS au vikoba, kuwezesha kimtaji ili kupanua shughuli zao za uzalishaji mali. Kuhamasisha kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii ili waweze kupata mikopo na kunufaika na mafao mengineyo yatolewao na mfuko hiyo, hasa mafao ya uzazi na elimu. Washiriki hao tumewapata kwa kufanya ziara kata nzima yenye mitaa 6. Ziara ambayo ilianza tarehe 18 mwezi wa 9 2023 hadi tarehe 15 mwezi wa 10 kwa kuwafikia wajasiriamali walipo kwenye biashara zao na kuona uhalisia za maisha na familia zao. Ndugu mgeni rasmi, tumeweza kujionea kwa macho hali ngumu wanazopitia kina mama hawa kwenye maisha ya kawaida sana. Changamoto zao ni kubwa sana na zinatia simanzi. Akina mama wengi ndio nguzo ya familia, wengine ni wajane wameachwa na wanasomesha watoto. Hivyo wana uhitaji mkubwa sana wa kusaidiwa kupata fursa mbalimbali, na hawa ndiyo marais wanaotakiwa kuonewa huruma, hasa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatuelekeza viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kushuka chini kwenda kujionea hali ngumu walizonazo wamama hawa. Changamoto walizonazo wamama hawa ni ukosefu wa mitaji, mazingira wanayofanyia kazi sio rafiki, hasa wakati wa mvua nyingi, vitendea kazi chakavu vikichangiwa na ugumu wa maisha. Mafanikio ya ziara yetu ni kujionea uhalisia wa maisha ya wananchi wa hali ya chini. La pili ni kujua idadi kamili ya wajasiriamali, hasa wanaojihusisha na shughuli ndogo ndogo, pia walima mboga mboga. Programu hii ina lengo la kuongezea fursa za kiuchumi, kuwajengea uwezo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hivi ikikupendeza, Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa jimbo la Mbagala, hawa ni wananchi wako, kina mama hawa wanaotia huruma. Nimejionea kwa macho, mama anachoma sambusa kwa mafuta ya shilingi 500. Uongo kweli? Tujiulize. Afisa lishe upo? Upo? Tujiulize. Anapoichoma sambusa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakula sambusa au tunakula chuma? Tunakula chuma, eh? Lakini si kwa mapenzi yao, si kwa mapenzi yenu, Ni kwa ugumu wa hali wanazopambana nazo. Mama ana mtaji wa 10,000, kodi ya nyumba anadaiwa, kausha damu wanamdai, anauza. Kuna wengine nilikuwa nauliza mtaji wako shilingi ngapi? Ananiambia sijui. Sababu ya kutojua, anasema nikifika na kanda sambusa au mandazi, nanunua mafuta ya shilingi 500, nachoma, nauza, naenda kununua mengine, naendelea kuchoma mpaka jioni. Atajua ametumia shilingi ngapi? Hawezi kujua. Lakini hapo hapo jioni kausha damu anataka akalipe 2000, watoto wakale, kodi ya nyumba anadaiwa, shuleni kuna michango mingi. Mama huyu jiulize, anaishi maisha ya namna gani? Ikikupendeza mheshimiwa wangu, mbunge wangu, ikikupendeza kupitia wadau hawa, walau ufanye harambee, kitakachopatikana wamama hawa washikwe mkono kupata mitaji yao, hata kama ni kidogo. Mama zangu, asubuhi nilikuwa naambiwa hapa na mtu mmoja, ukiona vazi hili unajisikiaje? Kiukweli najisikia raha. Mimi nimeolewa, mume wangu alikuwa na nyota 3 wakati ananioa, lakini nilisema nyota ni zako, mimi ni mfanyakazi wa serikali. Nilikuwa nimeajiriwa, lakini niliacha kazi nikaingia kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali oye! Napenda sana, nawapenda sana. Mheshimiwa mbunge wangu, tuwaonee huruma wa mama hawa. Nimeandaa shindano hili si kwa dhamira ya kuwashindanisha peke yake, lakini pia tuone ni namna gani tunakwenda kuwasaidia wamama hawa. Mwenyekiti amesema tuna taasisi hapa na uzuri wamejionea. Kina mama wamependeza, hawajapendeza jamani? Kina mama wameng'aa, hawajang'aa? Lakini kina mama hawa washiriki tuliowaandaa wakajaza fomu wako 200. Uwezo wa mimi diwani kutengeneza aproni nimetengeneza 100. Wale 100 na wafanya nini? Hapa wana unyonge wengine. Kapewa aliyewahi, aliyechelewa, fi amani dhahi. Lakini na imani msiwe wanyonge, wote mtakuwa nyange nyange. Kiburugwa oye! Baada ya kusema haya, nilikuwa nasoma tu historia fupi, lakini pia nimeisherehesha ili muielewe. Asante. Lakini baada ya kumaliza, mgeni rasmi, nitakuomba ukatufungulie na utuzindulie rasmi leo, kina mama wakachome chapati pale, tuonje, tule, tushibe kwa leo. Asante.
Mgeni rasmi katika semina hiyo alikuwa mbunge wa jimbo la Mbagala Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, ambaye amesema mikopo hairejeshwi kwa sababu watu waliopewa mikopo walipewa bila maarifa. Aidha, ofisi ya mbunge Chaurembo imeahidi kutoa mikopo zaidi ya milioni 10 ili kuwasaidia wajasiriamali wadogo hao baada ya kupewa elimu.
Mama lishe oye! Mama lishe safi! Haya, tukae. Lakini wakati tunaendelea, Mheshimiwa Meya naye ameingia. Hii inaonyesha ni jinsi gani mashindano haya yamepata baraka za hali ya juu. Mheshimiwa Diwani, nichukue nafasi hii kwanza binafsi kukupongeza.
Hii ndiyo kazi ya kiongozi. Kiongozi anapaswa awe mbunifu. Na mara nyingi ilani yetu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi tumekuwa tukiisoma kiujumla, lakini hatuisomi alafu tukaitafsiri namna ya kuitekeleza. Ukiisoma ilani inazungumzia swala la kuwawezesha wajasiriamali. Ukifuatilia ilani inazungumza tena kutoa mikopo ya 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ukiisoma unaweza ukachanganya hivi vitu viwili, kutoa mikopo na kuwawezesha, ukasema ni kitu kimoja. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kumwezesha mtu unaweza kukawa si kumpa pesa, ni kumpa maarifa yatakayomfanya atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tulio wengi tulikuwa tunaitafsiri ilani katika lengo la kutoa fedha kwa vikundi vya kina mama na watu wenye ulemavu. Mwisho wa siku nini kinachotokea? Kinachotokea, ile mikopo inayotolewa inakuwa hairejeshwi, kwa sababu tulikimbilia kumpa mkopo bila kumwezesha, kwa maana kumpa maarifa. Mtanisamehe, yawezekana katika hotuba yangu kuna mahala nikakosea, mniwie radhi. Lakini mimi kwa sababu ninakaa Mbagala, nimezaliwa Mbagala, naifahamu Mbagala, upo uhalisia unaoendelea na ufahamu. Hawa shida yao kubwa ni kuwezeshwa, kwa maana ya kupata elimu, nini kinatakiwa, nini hakitakiwi. Kwa walio wengi hapa, kwa hao wanaochoma chapati, hakuna mwenye uwezo wa kuchoma chapati kumaliza kiroba kwa siku kuuza. Kiroba kilo 25 eh? Walio wengi mitaji yenu ni kilo ngapi ngapi? Kilo 3, maximum kilo 5. Kilo moja shilingi ngapi? Fanya 2000, kilo 5 shilingi 10,000. Chapati 5,000, mafuta chupa ngapi? Chupa moja. Lita moja. Lita mbili. Shilingi ngapi lita moja? 8,000 inakuwa lita mbili. Imekuwa shilingi ngapi? 18,000. Haya, ukiweka amira, ukiweka sijui chumvi, haya chapati haina amira eh? Ukiweka chumvi sijui kidogo, mkaa shilingi ngapi? Kilo 5. 2,000. Mtaji chapati imekamilika ya kilo 5 kwa shilingi 20,000 mpaka 25. Si ndio eh? Haya, tuulizane. Bahati nzuri kimea hapa. Hatujawahi halmashauri kutoa mkopo wa shilingi 25,000. Malaki, mamilioni ndio mkopo tunaotoa. Hatujawahi hata siku moja, na afisa maendeleo yupo, wa kutoa mkopo wa shilingi 25,000 ambao kwa 90% wa hawa waliokuwepo ndio mtaji wao, lakini tunaowapa mkopo hatukuwahi kuwawezesha namna gani watatoka kwenye ile mikopo na kujiendeleza. Mwenyekiti wa kata amezungumza kuhusiana na kausha damu.
Kausha damu wanaanza kukopesha kuanzia shilingi ngapi? Haya, niwaulize, wewe 50,000 unakopa unaipeleka wapi wakati mtaji wako 20,000? Si ndio uhalisia? Wewe mtaji wako hapa tumeenda taratibu. Afisa maendeleo ya jamii hapa tujifunze mimi na wewe leo. Asilimia kubwa mtaji wenu 20,000. Unaenda kwa kausha damu unakopa 50,000. Unaipeleka wapi? Sasa hapo tunachanganya biashara na mambo mengine. Watu wa biashara wapo hapa, mifuko mbalimbali, ni mambo ambayo ya kuwawezeshwa katika semina, ambayo ndio nilisema kuna tofauti ya kupata mkopo na kuwezeshwa. Kwa hiyo shida yetu kubwa hapa ni kuwezeshwa, kujua hii 20,000 50,000 ninayokopa aidha kausha damu au benki au manispaa ni fedha inayotakiwa kurejeshwa. Kwa hiyo nikiitumia katika matumizi mengine, tayari unaweka dalili ya hatari ya kuuzwa nguo kama alivyosema mwenyekiti na mambo mengine. Sasa hayo kwenye ilani yamewekwa katika kundi la kuwezeshwa kupata skills, sijui nini, wataalamu wenyewe ndio wanajua. Lakini shida yetu kubwa, tunatoa mada na tunawaelimisha hapa, hatusemi ukweli. Na hata sisi wanasiasa tunaogopa kusema ukweli, mtatunyima kura. Lakini ili tuwasaidie na tuende, lazima tupeane ukweli. Watu wa Mbagala, shughuli zetu zinaanza Jumatano, kufagia uwanja. Inahitaji hela hiyo kufagia uwanja. Unaenda kukodi tarumbeta, unawapikia watu chakula, mnafagia uwanja. Shughuli hiyo. Fedha umechukua wapi? Kwenye mkopo, kausha damu. Utaacha kukauka? Inakuja Alhamisi. Alhamisi inakuwa nini? Alhamisi inakuwa nini? Ukishafagia uwanja Alhamisi,
Hamna kitu.
Ipo nyingine mnaita, zipo shughuli zenu nyingi. Kuna sijui kitchen party, unakwenda kutoka kitchen party kuna kitchen mada, kutoka kitchen mada sijui kuna sijui mambo mengi tunayo. Na sasa hivi jana nilialikwa kuna sehemu fulani wanaita begi party, nimeiona tena jana. Na yote hayo ni kina mama. Sasa kuna yule mwenye shughuli kwa maana ya kufagia uwanja na kuna waalikwa. Kitchen party maana yake si tunataka tuwape vyombo, tumpe vyombo bi harusi, si ndio tafsiri yake? Kweli tunampa vyombo bi harusi? Unafikia mahala unamsikia, shoga yangu Fatuma, kaa pale nikutunze. Ndio shughuli yenyewe iliyokuleta. Si umekuja kumpa vyombo bi harusi? Sasa unamtunza Fatuma ambaye hata sio bi harusi, hela unatoka wapi? Unaitoa kwenye kausha damu, si ndio? Sasa haya lazima tuelezane ili tusonge mbele. Baadhi ya tamaduni tunatakiwa tuziache. Tutasema tunaomba mikopo bila riba. Halmashauri mashallah wanajitahidi, wanatoa mikopo bila riba, lakini kwa nini hairudi? Afisa yetu maendeleo ya jamii atatuambia tuna mikopo zaidi ya bilioni ya mashilingi haijarejeshwa mpaka leo, na wote walikuja na idea za biashara wakapewa mikopo. Hiyo ni kawaida ya ukileta hoja ya mikopo, asilimia kubwa ya watu watasema hawajapata. Lakini tukileta karatasi hapa, tukianza kusomana majina, unaweza wewe hujapata, mwenzio kapata. Sasa hapa tunachotaka kusema ni nini?
Tunachotaka kusema, Mstahiki Meya na maendeleo ya jamii mpo hapa, tuone uhitaji. Uhitaji si wa mabilioni, uhitaji wa shilingi 20,000, imezidi sana 50,000. Niendelee kukupongeza Mheshimiwa Diwani kwa kazi nzuri unayoifanya. Umeniambia washiriki wa shindano hili watakuwa kama 600, si ndio? 600 ukitoa kwa 20,000 20, 20,000 mara 600 ni shilingi milioni 12. Kwa hiyo afisa maendeleo ya jamii, milioni 12 kwa Kiburugwa unawagusa wakina mama 600 wanaenda kufanya shughuli zao za ujasiriamali. Ni namna gani tutawapatia? Ni kazi yenu wataalam, sisi kutushauri. Niendelee kuwasihi na kuwapa moyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu malengo yenu mtafikia. Kimsingi tu tutofautishe kati ya familia na biashara. Unapochoma chapati ukapata chapati zako 50, chapati moja shilingi 300, 6,000 hiyo, si ndio? 300, 15,000. 15,000 ile ukimwachia mtoto anaelia pembeni ukampa chapati moja ili anyamaze, unateteresha msingi. Mwambie toka hapa, nenda kwa baba yako, leta 300 nikupe chapati. Ndio taratibu. Sasa alipatikanaje vipi bila baba? Basi nenda kwa mjomba, au mjomba hana? Au sasa hana baba, hana mjomba, ndio unamlea wewe. Toa katika ile faida uliyopata jana. Ukitofautisha kati ya mtaji na faida, utasonga mbele. Lakini kwa sasa mnayaona ni magumu, lakini naamini ndio maana Mheshimiwa Diwani amewaita kuwapa semina ili muelewe sasa namna gani utajiwekea fedha kidogo kidogo ili uweze kukamilisha malengo yako. Msingi wa semina hii ni kuwafanya wajasiriamali nyinyi mtoke mahala mlipo, msonge mbele zaidi. Mheshimiwa Diwani hapa amesema hawa wako 200, lakini apron zipo 100. Apron 100 roughly shilingi ngapi? 600,000. Inahitajika 600,000 hapa ili tupate apron 100 wote waweze kutimia. Afisa maendeleo ya jamii, tunahitaji 600,000 za apron 100. Apron 600,000 tunafanyaje? Sema tu hapo hapo.
Mheshimiwa Mbunge, naomba unipe muda kidogo, ndio nimeingia tu.
Apron 6 manake shilingi 6,000 apron moja, si ndio? Basi hata ukitupatia 6,000 inatosha. Hatutaki ukachukua hela za ofisi wewe kama mama sasa.
Nitatoa 6,000. Nitatoa 6,000.
6,000. Haya, tushapata apron moja kwa afisa maendeleo ya jamii, tumpashie. Haya, CRDB. Kati ya pale tuje huku, tukitoa apron mbili mbili tumemaliza. Wajasiriamali si wale kule, kata hapa tuje hivi hivi, sisi tutoe apron mbili mbili, tutashindwa kupata apron 100? Yaani maana yake 6,000 au 10,000 unapata mbili, tutashindwa jamani. Maendeleo ya jamii anarudi tena.
Maendeleo ya jamii anatoa 10, 60,000. Haya, mwingine NSSF 6. Haya, ni NSSF. Juzi tumetangaza tunauza viwanja na nyinyi, alafu tena mtoe 6 tu. Haya, 10, 20 hizo. CRDB sijawasikia bwana. 30 hizo. Hili wala mbunge alimuhusu wala sisi tu hapa tunaweza. 60,000 hizo. Wenye viti wa mitaa apron tunataka, tumebakisha 70. Simameni wenye viti wa mitaa. Uko peke yako? Haya, we kama wewe 5. Tumebakisha 65. 65. Nani mwingine jamani anayetaka kutunga mkono? Bado apron 65. Haya, shekhe hapa naye kaguswa atatoa 2. Fofana 2, zimebaki 61. Mwingine wenye ilani yao katibu kata 3, zimebaki 58. Haya, apron 58 jamani, tunazigombania. Mnajua hapa kuna mambo mawili. Mmesema tutafanya harambee ili tupate kamtaji kidogo, lakini vile vile mmesema apron. Mkituachia mimi na meya tukijikita kwenye apron, sasa harambee mtapata wapi? Tumalize hizi, zimebaki apron 50. Ofisi ya kata 3, zinabaki 48. Haya, hizi zilizobaki 50 mimi na meya tutatoa ili mradi kutimiza idadi ya apron. Naamini sasa kwenye shindano hili kila mtu haya amepata apron yake ya kuvaa. Mimi nataka nijaribu kidogo, nataka nijaribu kama hizi hesabu zilizopigwa, afisa maendeleo ya jamii, nisikilize vizuri, nataka nijaribu kama hizi hesabu zilizopigwa za mtaji zina uhalisia na kweli zinaweza zikawa zina mzunguko.
Kwa Kiburugwa.
Nitatoa kwenye mfuko wa jimbo milioni 12, lakini zifate taratibu ya kupitia ofisini kwako. Zikipitia huku huku kutatokea changamoto nyingine, nazijua. Kwa hiyo utakapozileta uziratibu wewe, uchukue hiyo database ya hao watu 600 tujaribu, alafu itakuwa case study sasa kwa maeneo mengine kwa watu kama hao. Kwa hiyo afisa maendeleo ya jamii, ukisikia tu au kaongee na wachumi pale, mfuko wa jimbo umetoka, basi weka hiyo request yako, tujaribu tuone yale yaliyosemwa yana uhalisia au ni maneno tu ya kupiga makofi na mkopo hatujapata. Maana yake sasa wote hapa mtapata mitaji ya biashara yenu, si ndio? Kwa hiyo tunatarajia kwa Kiburugwa neno hatujapata mkopo litakuwa halipo, na kizuri huigwa. Mimi naamini Mama Shija kama tunavyompongeza, lakini na nyinyi sasa kama idara yetu ya maendeleo ya jamii, hebu tafuteni namna bora ya kulifanya hili jambo lifanane na la Kiburugwa.